Ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama hujasubscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, na tayari tumeshaanza kudondosha taarifa za usajili huku. Kwa wale ambao wamesubscribe, basi taarifa za Simba kukamilisha usajili wa mchezaji kutoka Ivory Coast watakuwa wamezipata taarifa hizo. Kwa wewe ambaye hujasubscribe bwana, utakuwa umepitwa na taarifa hiyo. Kwa upande wa Yanga, wao tayari wameshakamilisha usajili wa nyota wawili wa kigeni. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii, taarifa hizo watakuwa wamezipata. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga hupaswi kusimuliwa, watakiwa ushuhudie mwenyewe. Basi gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Kama nilivyokuambia, sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo tayari limeshafunguliwa. E bana, leo nipo na taarifa moja kutoka pale kuna klabu ya Simba, taarifa muhimu sana kwa mashabiki na wadau wa klabu ya Simba, ambapo wakipata taarifa hii basi mioyo yao huenda itasuuzika kwa kile ambacho kitakwenda kufanyika kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo tayari limeshafunguliwa kuelekea msimu wa 25 na 26. Inasemekana kwamba mataarifa ni kwamba Simba wapo katika hatua za mwisho za kumalizana na Stellenbosch kwa ajili ya uhamisho wa mshambuliaji hatari wa klabu hiyo na mfungaji wa muda wote wa klabu ya Stellenbosch, si mwingine huyu ni Devin Titus. Hakuna mtu ambaye amfahamu Devin Titus ambaye pia tulimuona kikiwasha katika hatua ile ya Simba walivyocheza na Stellenbosch kule visiwani Zanzibar na kule Afrika Kusini pia. Devin Titus ilikuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana kunako klabu ya Stellenbosch. Basi taarifa zilizopo ni kwamba Titus ama Devin Titus atakuja kuchukua nafasi ya Christian Leonel Ateba kunako klabu ya Simba ili kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Mi niseme tu, endapo Simba watakamilisha usajili wa Devin Titus, basi Simba watakuwa wamefanya usajili wa maana sana na haujawahi kutokea ndani ya misimu mitatu, kwa sababu uwezo wa Titus ni moja kati ya washambuliaji bora sana na ni washambuliaji hatari na pia ni mfungaji bora wa muda wowote ndani ya kikosi hicho cha Stellenbosch. Hivyo ni miongoni mwa usajili ambao kama Simba wataukamilisha basi takuwa wamelamba dume kweli kweli katika eneo la ushambuliaji, ambapo atakuwepo Devin Titus pamoja na Steven Desse Mukwala. E bwana, huyu Titus ni Mayele, ni kama Mayele tu mwingine, hivyo ni miongoni mwa washambuliaji hatari na wanajua jinsi ya kulichungulia goli ama wanajua jinsi ya kuweka mpira kambani. Devin Titus ni miongoni mwa washambuliaji hatari sana. Endapo Simba watainasa saini ya Titus, basi Simba watakuwa wamelamba dume katika eneo la ushambuliaji la klabu hiyo ya Simba. Usisahau kusubscribe mtu wangu. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, hivyo taarifa za usajili Simba wanamsajili nani, Yanga wanamsajili nani, taarifa hizo bana hupasi kuziulizia popote pale. Cha kufanya tu unagusa tu neno subscribe katika chaneli hii, alafu Unakaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa, kwa sababu ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi kwa sasa baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, na tayari Simba kama nilivyokuambia wameshaanza mawindo ya kusaka nyota na tayari wameshakamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji mmoja kutoka kule nchini Ivory Coast. Hivyo ili usisimuliwe na usiambiwe na taarifa nyingine, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Leo nilikuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari wa klabu ya Stellenbosch kutoka pale nchini Afrika Kusini, si mwingine huyu ni Devin Titus. Bwana mshambuliaji na mfungaji bora wa muda wowote ndani ya kikosi cha Stellenbosch, ni miongoni kati ya usajili wa maana sana Simba endapo watakamilisha usajili huu wa Devin Titus kutoka kunako klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Basi hizi ni miongoni mwa taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Taarifa kama hizi za usajili hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Mshambuliaji hatari wa Stellenbosch Devin Titus ananukia kunako mitaa ya Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo Simba wamedhamiria kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Titus ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, ambapo Simba endapo watampata Titus basi Christian Leonel Ateba wa ataachana naye, ambapo kwa sasa Simba wanapanga kumtoa kwa mkopo Ateba ili kuja kuchukua ili nafasi yake aweze kuichukua Titus Divan. Titus ni miongoni kati ya washambuliaji bora kabisa ambao wanafanya vizuri na ni mfungaji bora wa muda wowote ndani ya kikosi cha wa muda wote ndani ya kikosi cha Stellenbosch. Hivyo ni miongoni mwa usajili bora sana endapo Simba wataukamilisha kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hizi ndizo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili utakuwa wa kwanza kuzipata hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu.